Marioo anafanya vizuri sasa hivi na anafanya vizuri kila siku, lakini kitendo cha kwenda kwenye ukaribu na mtu ambaye hamkubali, yani Nyadundo amkubali Marioo, hajawahi kumkubali maisha yake yote, na amkubali mpaka hata wimbo amefanya hajawahi kumkubali. Issue tu ni kwamba anajua huyu ndio anayekuja kunilisi mimi, yani huyu ndo kaisha shika kiti changu, kwa hawezi kumkubali hata siku moja, kwa sababu mara kwanza waisha kufanya wimbo, wakapiga hadi picha zikapostiwa, wakaandaa kufanya video. Huwezi amini, Nyadundo akamzingua mwenzie, afa akachukua wimbo akaimba yeye na Anjella.
Ndio walioimba na Anjella.
Yes, wakashuti Zanzibar. Huo ni uselfish. Ndio nachozungumza mimi sasa. Akahisi Marioo hatoendelea. Kazunguka kazunguka, Marioo kila kitoa ni hit baada ya hit. Akaona hapa cha kufanya ni kufanya naye ngoma, akamuita mdogo wangu sijali kipindi kile. Yaani anajifanya kama anajishusha afu akafanya naye ngoma. Kufanya naye ngoma lengo ni kumfanya Marioo aonekane mdogo afu yeye ndio mkubwa. Ndio lengo lake, target yake. Mimi ndio nikamwambia Marioo sanuka, wewe sasa hivi ushakuwa mkubwa kwake. Kwa hiyo yeye anajistukia, anakutengenezea mazingira wewe ndio uonekane mdogo, wewe ni mkubwa, simama jisimamie. Na ametoa albamu yake tenda kufanya vizuri kwa sababu nimemwambia simama jisimamie, utaenda. Achana na huyu mtu. Mtu akuitwa Nyadundo achana naye kwenye maisha yako. Kama ni mwema, wakina Killy na Cheed wasingeondoka hawana hata mia. Kama ni mwema Anjella angeenda kutibiwa India na angekuwa na maisha mazuri pia. Kwa sababu sio yeye anatoa fedha zake mfukoni. Kuna fedha alichukua sehemu zaidi ya milioni 300 ambazo ni za hao wasanii. Alikuwa wapi tu kuwapa hata nusu ya zile fedha, hata robo ya zile fedha? Umekula fedha zote afu baadaye ndo unawafukuza watu. Haileti picha nzuri. Tusiishi kinafiki, sisi ni Watanzania, tuishi kimaendeleo. Ukweli wangu mimi unaniponza, ndio maana mimi nachukiwa na watu wengi. Lakini nataka niwaambie kitu kimoja. Leo ndo umegundua sasa. Machawa wameenda Qatar. Msema kweli niko hapa. Ndio mjue. Ndio nilikuwa nawaambia kila siku jamani. Kuna mtu katamka na anasema mimi sije kusema hicho kitu, lakini mimi nataka niwaambie kitu kimoja tu. Msema kweli nipo na nipo kwa sababu hatuwezi kusafiri wote tukaacha yani taasisi kubwa kama WCB ikakaa kimya. Hapana, lazima waende wengine wafungie, tunabakia kulinda brand ya taasisi kubwa ya WCB. Ukija kujichanganya unakutana na H Baba. Sababu wenzangu wako Qatar. Sasa sio wote tunaenda, alafu huku anabaki nani?
Hivi Aslay na Harmonize nani mkubwa?
Aslay mkubwa. Aslay mkubwa, na Aslay ni mwanamuziki mkubwa, na hata ukiangalia tu we mwenyewe kwa akili yako alimkuta mwenzie nani? Sasa Nyadundo kamkuta Aslay. Lakini yeye anachokifanya sasa hivi yani kama vile atajifanya blaza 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 za kinafiki zile, anaandikaga blaza za kinafiki. Mimi namjua ampendi Aslay. Yani katika mtu ambaye mimi ni mkweli. Nyadundo aje kumkubali Aslay na ampendi Aslay. Anachoangalia yeye kwamba nikifanya na Aslay labda mimi nitamuumiza Diamond. Huwezi kumuumiza Diamond. Diamond haumii kwa sababu umefanya ngoma na Aslay, wala hataumii. Diamond anachojua Aslay ni mdogo wake. Na ni mdogo wake ambaye anaamini yeye kwa sababu Diamond akikubali anakubali kweli, sio mnafiki. Diamond anamkubali Aslay. Diamond anamkubali Marioo. Kilo safi. Huyu mwamba sasa hawakubali hao watu. Ndio maana anapenda kutangaza kitu blaza, sijui ukifanya hivi na hivi blaza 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 kwenye nini? Tuonyeshe mfano wewe kwanza wasanii wako wanaishije, ndio uanze blaza blaza, sababu hii blaza blaza hii ya kinafiki sio nzuri na haijengi, inabomoa. Yep.
Unaweza tunamalizia, unaweza ukazungumziaje mapokezi ambayo ameyapata Diamondplatnumz akiwa Qatar? Tumeona namna ambavyo video zimekuwa zikisambaa kwenye mitandao ya kijamii, watu wa rangi tofauti na ya kwetu wakionekana wanamfahamu na kukubali kile ambacho anakifanya.
Sio wanafahamu. Unajua kufahamu ni mtu kama hafahamiki fahamiki hivi, labda Diamond ni mwanamuziki mkubwa. Unapozungumzia top 3 ya wasanii wakubwa Afrika sasa hivi, top 3, achana na top 5, top 10, top 3 ya wasanii wakubwa Afrika, Diamond yupo. Amini ninachokuambia mimi, Diamond yupo. Kwa sababu Diamond ni mwanamuziki ambaye kapenya. Alafu unapozungumzia nchi za Kiarabu, yani kwa ndo mshiki Diamond kabisa, yani ndo mkamati kabisa. Ndio mwanamuziki ambaye unaona kwanza hizo tu umeona video clip hizo ni church. Kuna wingi wa kujua Diamond ana ukubwa gani vinakuja. Diamond ni mkubwa, ndio maana watu wanaenda wanapeleka mtu paka anachukua bendera ya nchi, ampa Diamond ya assign. Utumie akili, Diamond ni mkubwa. Sasa huwezi kwenda kumuonga Mwarabu eti akusifie, hiyo haipo. Kwa Diamond, respect kwa Diamond, na unachokifanya ni kikubwa sana.
Mimi napenda unaitangaza Tanzania na unatangaza Kiswahili na wewe ni mwanamuziki mkubwa. Wanatakiwa wadogo wajifunze na wanaojifanya wakubwa wajifunze pia, sababu wote wajifanya wakubwa na kati ni wadogo. Diamond wewe ni mkubwa na utaendelea kuwa mkubwa kwa sababu una respect kwa kaka zako na una heshima na fedha unazo, ni tajiri, ni bilionea, lakini anajishusha kwa kaka zake, anaishi na sisi vizuri. Ndio maana unaona tarehe H Baba bado nipo na maendeleo yanaendelea kuwepo, na mimi ni balozi wa Safbet kupitia Diamond Platnumz, lakini Wasafibet wamekubali muziki wa H Baba kupitia shughuli zangu za ubalozi, yani nafanya vizuri. Kwa hiyo ni sehemu ambayo hata kama leo mimi nikiwa sipo pale, lakini watakao kuja kushika nafasi wataendeleza, lakini H Baba ni H Baba na mwingine ni mwingine. Kwa hiyo mimi naishi na Diamond vizuri, ananiheshimu na mheshimu, tunaheshimiana, tunafanya kazi vizuri. Kwa watu waweke heshima tu kwa mtu ambaye kakuzidi. Wale nimesema mwisho wa kushindana na Diamond, sitaki kumsikia msanii yoyote East Africa anasema mimi nashindana na Diamond, ni marufuku.
Kwa nini?
Utashindanaje na mtu kakuzidi kila kitu? Kila kitu kakuzidi, unashindana naye nini sasa? Thamani ya zile gari anazomiliki mle ndani, thamani yake ukipiga mahesabu ni sio chini ya bilioni 12. Bado private jet haijaja kwa sababu sasa kuna vitu anasubiri kusign. Kwa sababu ya parking yake pale airport, kuna sehemu inatengenezwa yani kwa sababu ya kupaki zile, ya kupaki jet pamoja na helicopter yake. Ana set kabisa, iko pale, anaweka sawa, anafuata utaratibu vizuri sababu Diamond hapendi kurukaruka juu. Kuna msanii alitangaza amemuonga mwanamke gari mbili, akaandika K1 K2. Mmeziona tena? Mmeziona barabarani? Gari zilikamatwa zile. Leo natembelea hazina tena jina kwa sababu unaweka manamba fake ya nini? Yale ma K1 K2 yalikuwa fake, sio G. TRA ilikuwa itambuliki. Big up kwa ndugu zangu wa TRA. Kazi kubwa kwa serikali yangu. Kazi kubwa kwa Mama Samia, rais wangu pendwa, mama yangu. Kazi ni kubwa anaifanya mama. Mimi nampongeza mama, anafanya kazi kubwa sana. TRA wanafanya kazi kubwa sana. Kiukweli kabisa wanafanya kazi kubwa sana.
Kwa zile plate number zilikuwa fake.
Zimetolewa zote na zilikamatwa zile gari zilikuwa ndani. Yaani gari na zenyewe zimekamatwa zimewekwa ndani. Binadamu anakamatwa na anawekwa sero na gari nazo zikamatwa zikawekwa ndani. Akaambiwa sasa hizi gari zirudi zilipotoka au sajili. Ana haha, ukiikuta ile gari lile jina lipo. Sio H Baba. Sasa usiishi kwa kurukaruka kodi, fuata utaratibu. Kodi ndo zinaita maendeleo ya nchi. Unapolipa kodi ndo maendeleo yanakuja. Ndio maana Diamond analipa kodi zote. Anapambana, anajipigania, anapambana, anaweka kila kitu, hata uwekezaji wake anafuata utaratibu. Ndugu wangu, nataka kujifunza na Diamond, umewekeza nini? Hebu niambie basi, Nyadundo kawekeza nini? Twende kwenye point ambao mashabiki wengi wanapenda kusema hey, H Baba, H Baba. Mimi nataka niulize wao. Nyadundo kawekeza nini? Lebo sio kuwekeza. Lebo hata naweza kuambia tu, nikakwambia tu labda lebo ya H Baba, labda tu nikachukua jengo nikanalipa kodi hata sasa milioni 1 nikaweka bango pale tu nikaendelea kufanya maisha yangu mengine. Umewekeza nini? Umewekeza kwenye lebo gani? Lebo ipi? Kwa msanii gani? Twende kwenye uhalisia. Angalia maisha ya Ibra anavyoishi. Baada ya mimi kumsema ndo akabadilisha maisha kidogo na akampangia chumba na sebule. Baada ya mimi kumsema. Msanii mkubwa kama Ibra sio kumlaza studio. Na mwanzoni Ibra kwenye historia yake kama tulisikia anakwambia Sinza pale alikuwa na ala store. Naongea uongo? Ulimsikia mwenyewe anatamka. Sasa kama ni mdogo wako ametoka Mtwara kaja kwa ajili yako, ni mdogo wako, acha kufanya naye biashara ya kazi ya muziki. Mdogo wako kutoka sehemu moja. Mimi msukuma mwenzangu hawezi kuja akapata shida mingi akubali kama kanifuata nyumbani. Unamlazaje store? Kwa nini? Una upendo wa ndugu zako wanaotoka Mtwara. Ila unajikosha tu watu wajue wewe si unapapenda Mtwara. Wewe hapana. Una upendo wa ndugu zako wanaotoka Mtwara. Alikuwa afukuza wasanii wote watano. Mimi nilivyoongea kuhusu Ibra ndiye akamwacha Ibra kwa aibu. Nilimwambia wana Mtwara hawatakuelewa na hutagusa Mtwara. Ndiye akamwacha Ibra. Na nikamwambia watafukuzwa Kili na Chidi wakafukuzwa. Nikamwambia sasa hivi ni zamu ya Angela hii hapo. Ikafuata. Country Boy ni mtu mimi mwenyewe. Nilimwambia Mwamba wewe ni msanii mkubwa sana. Country Boy sasa hivi katoka na maisha mazuri, anaishi vizuri. Ana maisha mazuri, nikamwambia mazuri mazuri kweli pale. Akawa anachesha.
La mwisho bana, mashabiki wanauliza hivi kweli Diamond amekosa wanawake wote akaamua kuangukia kwa Zuchu?
Sio kuangukia. Zuchu mtoto mbichi. Bado Zuchu kigori bana jamani. Mbona unashindwa kuelewa? Zuchu bado mtoto mbichi. Zuchu ana mapenzi ya dhati na Diamond. Zuchu ni mtoto bado kwenye mapenzi. Hajakutana na purukushani, mikiki mikiki. Simba anahitaji mtu ambaye hana mikiki mikiki, hana purukushani. Sasa wataka Simba arudi kwa walioshindikana? Simba aenda kukaa sehemu ambayo mtoto hajawahi kuzaa na mtoto.
Mtoto ana mikiki mikiki ya mjini, mtoto bado mbichi. Yaani ule Zuchu watu wanamuona sasa hivi, sasa mimi nakupa mwaka mmoja na nusu. Zuchu atazidi kutanuka mwili wake na atakuwa zaidi ya pale alivyo. Zuchu bado mdogo, ndio anakuwa. Unajua watu wanashindwa kuelewa, wanaweka wivu wa mapenzi kwenye watu ambao wamependana. Diamond na Zuchu wamependana. Huwezi kuingilia mapenzi ya watu waliopendana. Na Zuchu anampenda sana Diamond, na Diamond anampenda sana Zuchu. Sema watu wanaumia. Yaani wao wanarudisha yale maneno nyuma. Ah, kwa nini mbona fulani alikuwa yuko hivi mzuri si kuliko nani? Uzuri sio sura, uzuri ni tabia.
Sasa Heche, ngoja kwanza.
Nyie mnajua ndani anapewa nini? Nyie mnajua ndani anapewa nini?
Anapewa nini?
Mnajua ndani anapewa nini? Anapewa vitu adimu. Kuna vitu anapewa Diamond adimu. Yule mtoto fundi.
Anapewa Zuchu. Anampa nini?
Kuna vitu anapewa nye nasibu mpaka kupiga saruti. Nye nawaambia ogopeni hicho kitu, yule mtoto ni fundi. Zuchu ni fundi wewe. Anampa vitu adimu. Ndio maana Diamond kachanganyikiwa kwa Zuchu, mwambie kitu. Diamond kachanganyikiwa.
Sasa Heche bana.
Kuna show moja tulikuwa hapo nani Morogoro. Mimi nikagonga ule mlango. Shemeji yangu akaja Zuchu. Oh, Heche, nikamwambia poa, mambo poa kakaangu. Nikamwambia bana na shida na Simba. Akaniambia amepumzika sasa hivi kwa sababu tuko na kazi nzito usiku. Kwa hiyo baada ya masaa mawili. Nikamwambia mdogo, kazi gani? Ah, wewe acha tu kaka. Akafunga mlango. Sasa kajiuliza kazi hiyo aliyopewa bwana Simba mpaka sasa hivi anakoroma ni ipi? Kwa hiyo ndio maana nikakwambia hivi kuna vitu adimu ambavyo alikuwa anapewa na ataendelea kupewa. Ndio maana Diamond akakwambia sasa huyu ndio mama watoto.
Sasa Heche, hauoni kama inachafua lebo kwa sababu Zuchu alisainiwa kama msanii.
Amesainiwa.
Alafu alisainiwa mwanzoni wakati tunatambulishwa.
Oyo, niambie jembe langu.
Wakati
Wala
tunatambulishwa tunaambiwa Zuchu ni msanii ambaye yuko chini ya record label ya WCB. Sasa hizi tunaambiwa tena Zuchu ni mke wangu. Huoni kama inaharibu taswira ya lebo?
Inaharibuje taswira ya Rebo?
Yaani ni kama kuna kama unatengeneza kitu gani unajua kama wasanii wa kike ili waweze
Twende sasa. Mimi nakujibu. Usihangaike bana. Wewe lete hapa, mimi ndo balozi wa Safbet bwana.
ili msanii aweze kutoboa lazima atoke na mtu fulani.
Mimi ndo mzee wa Katari wa awamu ya pili. Wewe tulia tukuelekeze kitu kimoja kizuri. Ni kwamba Diamond anachokifanya kwanza anafanya kitu kizuri sana kwa sababu kwa mfano unamuona kama mwanadada ambaye alikuwa kule kwenye gang ya Nyadundo.
Harmonize.
Yule dada kuna muda alikuwa na ujauzito, lakini vitu walivyokuwa wanamfanyia ni vitu vibaya sana, na hicho kitu hapo ndio itajulikana tu, nitakuja niliongelee hilo.
Ujauzito wa nani?
Alikuwa na ujauzito tena mkubwa sana, lakini walichomfanyia sio kitu kizuri mwanadada yule, na kuleta support ya Diamond na Zuchu. Kuna mwanamuziki mkubwa barani Afrika aitwa Koffi, unamjua?
Namfahamu.
Haya, ana mtu wake mwanamuziki aitwa Cindy. Unamjua Cindy? Unamjua Cindy? Sasa Cindy ni mke wa nani?
Shida sio kuwa mke wa nani. Shida sio kuwa mke wa nani. Tunaangalia hiki ambacho kinaendelea kwa sasa.
Cindy ni mke wa nani? Cindy ni mke wa nani? Cindy ni mke wa Koffi. Na wapo kwenye mahusiano na kazi inapigwa na kila kitu kinaendelea. Miliki chako, usimiliki cha mtu mwingine. Wewe unatakaje? Mahusiano yanaheshimika. Diamond pale kafa kaoza, umwambie kitu chochote. Nataka nikwambie kitu kimoja ambacho tu haukijui. Nataka nikwambie leo.
Kuna kekundu kana waka. Kekundu kapo kana rekodi.
Nahisi kabisa kiuhalisia Diamond hajawahi kukutana na heka heka ambao anakutana nao kwa Zuchu. Mikiki anakutana nao kwa Zuchu hajawahi kukutana. Mimi nakwambia Diamond ni mbishi. Ukiona Diamond kapiga saruti kasema ha. Diamond unajua wanawake wote mjini wanamtaka Diamond. Kila mtu anamtaka Diamond, lakini Diamond anakuambia kwamba nimefika kwa mtoto wa Kizanzibari. Yule mtoto ni kibo. Sasa mahaba yote unajua watoto wanavyopeti peti. Unajua kila kitu ndugu yangu.
Ila tuseme tu na ukweli. Ungekuwa upo Konde Gang, ungesema sana.
Hapana.
Ungesema.
Mimi ni msema kweli. Mimi ni msema kweli. Siwezi kusema sababu kitu hiki kimoja. Nimejifunza kupitia Koffi na Cindy. Sawa? Angalia au Wahu na Nameless. Sio ulijua hilo? Wanafanya mbona vizuri tu na wanafanya mziki wao. Mwache raha.
Kujua eti. Nakujua ungesema sana. Watu wana
Diamond anaoshwa, anaogeshwa, anasafishwa, anasafishika, anaandaliwa, anatunzwa.
Nenda kwenye
Hiyo pharmacy hala nini wewe? Wewe unahangaika sana kupata mwenza ambaye anaweza kukusafisha vyema. Sasa Diamond kapata mtu wa kumsafisha vyema. Lile kisi la juzi uliliona?
Nasema ungeongea sana.
No, lile kisi liletwa Wasafi Bet.
Ungeongea sana. Mimi najua ungeongea.
Hapana. Sisi kuongea
Unaharibu watoto wa kike. Yaani lazima ungeongea.
mapenzi huwezi kuingilia. Mbona
Mbona Kajala unakuwa unasema?
ya K nilikuwa nasema kwa sababu ni watu ambao walifikia hatua ya kupelekana polisi, hatua ya kesi. Lazima tuzungumze sababu wao ndio walipeleka kule polisi. Leo huyu anampeleka mwenzie polisi, kesho kutwa tena huyu anampeleka tena mwenzie polisi, afu baadaye eti wao wanaingia kwenye mahusiano. Kwa wale watu wote walikuwa wanashughulikia kesi yenu wote ni wanafiki. Msifanye serikali yetu kama haina akili. Tumieni akili kabla ya kwenda polisi kupeleka kesi zenu. Mahusiano ya wasanii sasa hivi mkipeleka kesi polisi, mnaambiwa mrudi kwa H Baba. Ili mrudi kwangu kwanza ndio niwasaidie, ndio mrudi tena, sababu mnasumbua jeshi la polisi. Mnaenda kuigiza mpaka polisi, mwachane hivyo vitu. Sasa leo mmerudiana. Polisi mvapa ile kazi ya kutafuta watu usiku kucha. Mnajisikiaje? Amuone aibu? Ndio nilimwambia K umekosea. Nasikia mtoto wake asijua amemwona.
Amwani
Haisaidii. Baada ya Mwijaku kutoa siri. Mbona mimi najua mengi kuhusu wao? Najua mengi kuliko Mwijaku alichozungumza. Mimi najua mengi, nataka ndio najua mengi. Nataka tu niseme mdogo wangu Paula, nakupenda sana mdogo wangu, nakukubali sana mdogo wangu. Fanya kazi yako mdogo wangu, Mungu atakubariki.
Amen.
Dada yangu Kajala, najua ulichokifata, hebu chuma, chukua tena, beba vyote. Uondoke umwache mweupe. Hata sasa hivi hajawekeza kitu hata kimoja, beba vyote. Hata ile gari nyeusi roba kidoo moja pitia. Aishiwe kabisa, ashike adabu, apande basi arudi Mtwara, ndio ataheshimu wanawake wa mjini.